Uwepo wako hatuwezi. Wewe ni kimbilio letu, msaada wa karibu. Tunapoita jina lako, mapepo inatoroka, wafungwa wanafunguliwa. Ndipo Bwana tuko chini ya miguu yako ili wewe uonekane.
Yesu na iwe,
Mkusanyiko wa walio wako Jehova siku ya leo,
na iwe,
chunguze mioyo yao. Ulipoinua madhabahu haya Bwana ulinena, kumbuka agano lako Yesu.
na iwe,
Wewe ni mwaminifu kila wakati, ukinena unatenda, ukiahidi unaleta.
Yesu na iwe,
Timiza neno lako siku ya leo.
na iwe, na iwe,
Wengine wamefika mwisho,
na iwe, na iwe,
wengine nguvu za maombi zimeisha kwa sababu yale wanaopitia.
Na iwe, na iwe
Jehova imezidi miaka yao,
na iwe,
bali unaonekana Yesu,
na iwe,
wewe ni msaada wa karibu, kuwa jibu lao, kuwa heshima,
Yesu, na iwe,
kuwa daktari. Wewe Bwana wa urejesho,
na iwe, Yesu, na
si ulisema tukuite, si ulisema tukutafute?
iwe, Na iwe,
Tumekuja mahali hapa Bwana ili tuite jina lako. Tumekusanyika mahali hapa Jehova ili tukuinue wewe.
Na iwe,
Tunajivunia na wewe Bwana.
Yesu,
Kuna wale hawana wazazi wao, lakini wewe ndiye mzazi wa kweli
na iwe, na iwe,
unayemaliza vidonda vya mioyo. Ndipo tunakuita,
na iwe maombi,
ndipo tunakualika.
Na iwe, na iwe,
Chukua nafasi yako katika ibada hii, tayarisha mawazo na mioyo. Neno lako likuwa mbegu ninayopanda, izaa matunda.
na iwe
Ibilisi asipate nafasi ya kuiba tena.
Yesu, na iwe,
Rikatori ya bosu rabasakatari ya kataz webebe zikatari ya bosh orabakapraya ya boseketere shikaya. Yesu unaweza, kuna lililo ngumu machoni kwako. Tuwezeshe, mimi ni chombo nipotee, wewe uonekane. Asante Jehova kwa neema na uwepo wako, upewe sifa kwa sababu wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu, mupigie makofi na shangwe, mupigie vigelegele, mupigie makofi. Ambia aliyoketi asimame, aliyoketi asimame, amuinue Jehova kwa shangwe na makofi, kwa shangwe na vigelegele. Walioketi wasimame, walioketi wasimame. Ninasema hivi, walioketi wasimame, wamupigie Yesu shangwe na vigelegele. Amen. Chukua nafasi yako. Mungu awabariki. Amen. Mungu awabariki. Ubarikiwe mtu wa Mungu
Amen.
kwa uwepo wako mahali hapa, kwa sababu ulipoona mvua au kuogopa, ulisema mimi naenda. Hiyo agano uliochukua na Mungu izidi kubaki milele, na yeye ni mwaminifu kwa wakati huu. Amen.
Amen.
Mke na mume wanaweza kufanya agano.
A husband and wife can make a covenant.
Nisaidie na speaker iniangalia.
Mke na mume wanaweza kufanya agano
And husband and a wife can make a covenant.
na yes,
And
wanaambiana kwa mazuri na mabaya,
they tell in goodness and in evil, we cannot separate.
hatutaachana kamwe. Haya ni maneno wenye ndoa
These are the words those who are in marriage, they announce.
huwa wanatangaza, lakini mvua ikikuja
But when rain comes, no one can take hold of this fellow.
hakuna yule ambaye atashika mwenzake ya kwamba acha tu tulowane wote kwa sababu ya upendo.
That let us become wet because of love.
Lakini mume si tukuspeed, takimbia na utalowana.
But a husband, we are in has to run and you must be wet.
Amen.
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 Lakini huyu Mungu yeye ni mwaminifu.
But this God is a faithful God.
Amupikie makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Kama mume wako hakupendi, kama mke wako hakupendi, marafiki hawakupendi, familia haikupendi, lakini tengeneza upendo wako na Mungu.
If your husband does not love you, if your wife does not love you, your friends don't love you, your family don't love you, but amen, your love with God, amen.
Upendo wa Mungu ni mzuri sana.
The love of God is so good.
Mwanadamu haezi kukupa amani, lakini Mungu akikupa amani, acha nikwambie, utalala kama mtoto, utalala kama mtoto, utalala kama mtoto.
A man cannot give you peace, but when God gives you peace, let me tell you, you sleep like a little kid. You sleep like a little kid. You sleep like a little kid.
Kama unatamani amani ya Bwana, ninataka nione furaha.
If you desire the peace of God, I want you to manifest joy.
Aliyovunja moyo wako apata aibu, aliyoharibu maono yako apata aibu, aliyokuumiza usiku na mchana apata aibu, anaosababisha machungu apata aibu.
What be ashamed. Destroyed your be ashamed. Those who be ashamed. Causing bitterness, shame. Amen.
Vile umesema amen hivyo, kuna jambo jipya.
If you say amen, there is something new. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Siku ya leo Mungu ameniambia kwamba
Today the Lord has told me that
nioneshe jina lake.
to manifest or to show out his name.
Amen. Ninapenda sana.
I like so much.
Mungu amenihakikishia nioneshe jina lake.
God has confirmed to me that I need to show out his name.
Kwa hiyo mimi Pastor Dudu sina nafasi.
So Pastor Dudu, I don't have a chance.
Kwa hiyo Mungu peke yake ndiye nafasi.
Now God himself is the one who has got a chance to manifest himself.
Ukiamini sasa hivi unapokea jibu lako.
If you believe now, you receive your answer.
Amen.
Amen.
Ukiamini sasa hivi unapokea jibu lako.
If you believe now, you are receiving your answer now. Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Listen, man of God.
Tuna kishina ambacho Mungu alikubali kutupea katika mafunzo ya wiki.
We have got a theme which God accepted to give us through the weekly service and teachings.
Wanaoandika kishina hiki,
Those who are writing down the theme,
neno na imani na nguvu kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
the word, and faith and power in order of our future life.
Neno,
The word, faith,
imani na nguvu kwa maisha yetu ya baadaye, ama destiny yetu.
power in our lives for future or our destiny.
Hapa pana maneno manne.
There are four things here.
Tunaona neno.
We see the word.
Pasipo neno hakuna imani.
Where there is no word, no faith.
Mahali pana imani inatakiwa tuona nguvu ya imani.
Where there is faith, we need to see the power of faith.
Wakati tunapopokea nguvu, inatakiwa watu wachunguze, waone utofauti.
The moment we receive power, people are supposed to examine and to see a difference.
Amen.
Amen.
Manake maisha ya baadaye,
Now, our future life or our destiny, when you heard the word, when you believe the word, when you received power, and there are results.
uliposikia neno, ulipoamini neno, ulipopokea nguvu, na kuna matokeo. Kwa nini nguvu?
Why power?
Kwa sababu adui anapoingia kwa maisha yetu anaiba nguvu zetu.
Because the enemy, when he enters in our lives, he steals our strength.
Lakini neno inapokuja inajaza imani, inakupa nguvu na inabadilisha kesho yako.
But when the word of God comes, fills our faith, gives you power, and it changes your destiny.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Tusomee kitabu
We are reading from the book of Hebrews, chapter 11, verse 1 to 3.
Waebrania 11:1 hadi 3.
Can we stand please to honor God's word?
Leo nimeingia direct kusoma, sijaingia kwa mitihani yangu. Wale wako na Biblia,
Those who are having Bible with them,
wale wako na Biblia hii line waweke Biblia yao juu,
raise up your Bible if you are having one.
waweke kabisa nione hii line.
Raise up your Bible, please.
Mweke juu ni hesabu tu. Wale wako na Biblia waweke Biblia.
Those who are having Bible.
Nimeona mabiblia mpya. Mungu apewe sifa.
Amen.
Okay. Hii line, wale wako na Biblia, sisema simu, inasema Biblia.
Row number 2. If you have a copy of your Bible, I don't say Bible, not Bible app.
Hii line weka tu juu,
Row number 2, if you have a Bible, raise up your Bible.
simweke mkono ni hesabu vizuri. Umu sijaona Biblia mpya. Oh, nimeona mwisho.
Amen.
6. Biblia ni 6. Hii line. Hii line Biblia.
Row number 3, raise up your Bible, please.
6. Hiyo Biblia ile line Biblia.
The last row.
4, 5. Hii watu wachache 5. Asante. Simama kwa miguu tusikie neno la Mungu.
Can we stand upon our feet to honor God's word?
Wale watu wa kuleta zawadi wote hawako.
Those who are to present you with gifts, they are missing.
Naona leo wingi, ofisi yangu yote leo haiko, lakini Mungu yuko pamoja nami.
But God is together with us.
Aha.
Amen.
Tusome kitabu cha Waibrania 11 1 hadi 3.
Hebrews 11, verse 1 to 3.
Usikilize vizuri, ni misomo unaisomaka kila wakati.
Listen attentively.
Aha.
Waebrania 11:1 hadi 3.
Yes.
Basi imani ni kubwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Rudi tena.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Yes, yes. Mupatie mic mzuri. Hii naona iko na iko. Mumupatie mic mzuri kwa sababu inapita direct katika mtandaoni, watu wengi wanatufuatilia. Yes. Okay. Aha.
Waebrania 11:1 hadi 3.
Yes.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Kwa hiyo Aha.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Pigie Yesu makofi na chukua nafasi yako.
Clap to Jesus and take your position, please.
Ninapenda hiyo tatu ya kwamba kwa imani twatambua ya kwamba ulimwengu wote uliumbwa na neno.
I like verse 3 that by faith we come to know the whole earth or the universe was created through the word. Amen.
Ndio kwa maana unasikia tunazungumzia kuhusu neno na imani.
That's why you hear us speaking about the word and faith.
Baada ya imani tunakuja kuishi demonstration
After faith, we come to faith the demonstration of God's power.
ya nguvu za Bwana. Baadaye kuna matokeo.
After there, there are results.
Mahali pana uwepo wa Bwana pana matokeo.
Where there is a presence of God, there is a result.
Hapo kuna mtu amenyelewa vizuri.
Is somebody understanding?
Sasa unisikilize
Now listen to me,
maelezo yangu
my instructions.
kwa
In order,
divinity
the divine power or the godliness, all the godliness,
ama kwa uungu, uungu wote, kuna this ambayo wanayotumia ili kuleta mjumbe kwa mtu.
there is a way which they use so as to bring a message to somebody.
Uungu wote
Any godliness, there is a way they use so as to bring a message to reach to somebody.
kuna njia ambayo wanatumia ili kuleta mjumbe ifikie mtu. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu uungu,
When we speak about godliness,
elewe ya kwamba maisha tunayoishi kuna vyombo ama vifaa ama maroho ama malaika wanaokuzingira, wanaokulinda, wanaweza kuwa wa Mungu, wanaweza kuwa wa shetani, na lengo lao wa kucontrol, wakuikalie, waiba akili zako, waibe mawazo yako.
understand that the life we are living, there are vessels or their weapons or the spirits or angels who surrounds you, who protects you. They can be from God or from the devil. And their main reason is to control you, to dominate over you, to steal your thoughts, to steal your thinking.
Lakini ukikuwa na neno la Mungu linapokuja kwa maisha yako, linakuja ili kuweka uungu ama kuachilia malaika wakuzingile, wakulinde, wakuongoze na wanakutawala.
But when you are having God's word in you, when it comes in your life, it comes so as to put godliness or to release angels to surround you, to protect you, to direct you, and to dominate over you. Amen.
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 Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ndio wale watu unayoona, nilitaka kusafiri nikasikia uzito, lakini hiyo gari ikafanya accident.
These are the people you are seeing. I wanted to travel. I was unable to travel, but that car, it caused an accident.
Kuna yule ambaye anaokuzingira haezi kukubali wewe ukufwe, bado ako pamoja na wewe.
There is one who surrounds you. He cannot accept you to die. Still is together with you.
Na wale wabaya wakikuja na wewe wanakuconnect na watu wabaya ili kuharibu kusikia neno na imani na nguvu za Bwana, ili wakupangia jambo upokee matokeo yanayoleta machungu baadaye.
And those who are evil, when they come to you, they connect you with evil people so as to destroy, to hear the word, your faith, and power of God in you. So as to plan issue over you, to receive the result that brings bitterness after there.
Ndio kwa maana unaona ulipookoka wakakufuata, wakaiba, ukaacha.
That's why you see when you are saved, they followed you, they stole you, they left.
Mwisho ya yote wakishaharibu, ndio unaanza kutafuta maombi, kwa sababu wameshafanya kazi yao.
At the end of it all, when they have destroyed, that's when you'll be looking for prayer, because they have already worked.
Halo, wakati unasikia neno direct, Mungu na uungu wake anaachilia malaika wake ili wakulinde.
Hello. The moment you hear the word, God and His godliness, He releases His angel so as to protect you. Amen.
Lakini pana mambo hapo,
But there is an issue there.
mtu wa Mungu, wokovu, kumpenda Bwana ni jambo ngumu sana.
People of God, salvation, to love the Lord is something so hard.
Wanaoandika A,
Those who are writing point number A,
anotangaza mjumbe ama anoleta mjumbe.
who announces the message or brings the message,
Mungu uleta mjumbe kwa sauti yake,
God brings a message in His voice, not through the word.
siseme kwa neno, kwa sababu neno ninavyozungumza inaweza kuwa ni sauti ambayo Mungu ametayarisha kwa maisha yako, lakini si wote wanaweza kusikia.
Because the word, the way I speak, it can be a voice which God has prepared in your life, but not all can hear.
Amen.
Amen.
Si wote.
Not all.
Kuna yule anaosikia hiyo sauti na anachukua hatua, anabadilika, anaamini ama anabadilisha direction.
There is the one who hears that voice and he takes a step, he changes, he believes, or he changes the direction. Amen.
Lakini usiposikia sauti yake hawezi kubadilika.
But when you don't hear the voice of God, you cannot change. Amen.
Halo, unaweza kuwa kanisani unasikia neno la Bwana, lakini haujasikia sauti ya Bwana.
You can be in church, you hear the word of God, but you have not heard the voice of God.
Ah? Yeah. Number 2,
Number B.
ule anaoleta mjumbe uleta kupitia maono na ndoto.
The one who brings the message through vision and dreams.
Maono na ndoto kwa ule Mungu anatuma ama shetani anatuma, anaweza kukuletea maono na maono yote ambayo inaletwa inakupa njia.
Vision and dreams. The one God sends or the devil sends also. He can bring it to you a vision, and all the vision which is brought to you, it gives you a way.
Hello?
Hello?
Anakupa ndoto na ndoto yote ina njia yake.
He gives you a dream, and every dream has got its way.
Hakuna ndoto unaweza kuota bila kupitia njia.
No dream you can dream without facing the way.
Ya tatu ni neno.
The third one is the word.
Maana yake Mungu huzungumzia kupitia neno lake.
It means that God speaks through His word.
Ndio kwa maana unasikia mtu anahubiriwa na anabadilika, na kuna mwingine umehubiri hajabadilika, amezunguka makanisa 20, 100, lakini tabia yake njo ile alikuwa hiyo kanisa, njo ile alikuwa hiyo kanisa, njo ile aliyokuwa hiyo kanisa, hajawahi kubadilika.
That's why you hear somebody preaching and it changes. And the other one, they have been preaching. They have never changed. He has been going round to all the church, almost 20, 100, but their character is the one they were here in the church, the same character, the same church. They have never changed.
Kwa sababu gani?
Why?
Mungu hajawahi kumzungumzia kupitia neno.
God has never spoken that person through the word or his voice.
Sema amen.
Say amen.
Ya nne, kupitia unabii.
The third, through the prophecy.
Unapotabiriwa, Mungu ameongea, ametuma mjumbe wake ili akututabirie kwa ajili ya maisha yako.
When they prophesy to you, God has spoken. He has sent his messenger so as to prophesy to you because of your life.
Ya tano, kupitia mapito, machungu ambayo mwenzako amepitia, lakini umeona matokeo.
The fifth one, through the challenges, bitterness, which your fellow has been facing, but you have seen the result.
Unajua Mungu pia hutunenea kupitia mapito ya mwingine.
You know, God also speaks to us through challenges of our fellow.
Naona Mungu amekuunganisha na rafiki yake, maisha anayopitia kwa ndoa yake ni machungu.
If God has connected you to a friend, the life is facing in the marriage is full of bitterness.
Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia ili wakati utapata pia mke, utapata pia mume, yale unayoona usiyatumie kwa ndoa yako.
Now God is speaking to you that when the moment you get a wife, you'll get a husband. What you are seeing, never to apply in your marriage. Amen.
Kuna mtu amenielewa vizuri?
Is somebody understanding?
Sitahubiri muda mrefu, nitaanza kuhubiri tu dakika 30 ninaacha, kwa sababu nikihubiri dakika mingi ninaharibu mioyo ya watu.
I'll be preaching for 30 minutes then we end. When I we take a long time, we destroy people's hearts.
Ya sita, kwa sababu Mungu aliniongelesha kwa usingizi, ameniambia.
The sixth one, because God was speaking to me through the sixth one, God speaks in your challenges.
Ya sita, Mungu ongea kwa mapito yako. Ni kumaanisha kwamba kuna maisha tunapitia, si kwamba umefanya dhambi, si kwamba umerogwa, si kwamba ni madhabahu ya kwenu, si kwamba umelaniwa, lakini ni njia, ni masomo ambayo Mungu anakupitisha ili ukiamini achilie nguvu zake na abadilishe maisha yako.
It means that the life you are facing, not that you have sinned, not that you have been bewitched, not the altars of your family, not that you are cursed, but is a way, is an education which God is making you to face. So as when you believe, release His power and to change your life. Amen.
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 Kwa hiyo hapa ndipo watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu Bwana, mimi nakutumikia, mimi nafanya, kwa nini unakubali haya?
That's where many people, they have forsaken the Lord because, Lord, I serve you, I do this. Why have you accepted this?
Amen.
Amen.
Nalala kwa milima, natoa sadaka, mimi nafanya, mimi nasaidia watu, mimi natoa chekumi yako, mimi, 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 kwa nini napitia haya?
I do go to the mountains, I give offerings, I do this, I help people, I give out 10%. I. Why am I facing this?
Nilifunga siku 21, nililala kwa milima, nilienda, nilienda.
I fasted 21 days. I was sleeping in the mountain.
Kwa nini mimi haya?
I went, I went. Why me? Why am I saying, why am I saying this?
Na Mungu anakupitisha yale ili akufunze, baada ya kukutendea watu wamtambue.
And God is making you to face the challenge so as to teach you. After doing to you, people to know the Lord through you.
Ndio kwa maana uliona magonjwa ya Lazaro haikukuwa kwa kifo.
That's why you saw sickness of Lazarus was not to death.
Amen.
Amen.
Yes. Sikiliza sasa.
Now listen.
One, Mungu akaongea kwa sauti na Abraham, kwa sababu Abraham hakuona ndoto, hakuona maono, hakutabiriwa, hakuona mateso ama yeye kupitia, lakini alisikia sauti ya Mungu ambaye hajui, ya mtu ambaye hajui, anamwambia toka, na anatoka.
God spoke through his voice to Abraham because Abraham never had a dream, never saw a vision, was not prophesied. He never saw the suffering or to face. But he heard the voice of God whom he doesn't know, a man he doesn't know, telling him, get out.
Na alipotoka amwambie mahali anakoenda ya kwamba atafikia wapi, atafanya nini, lakini Mungu peke yake kwa sauti yake ya kwamba toka, nitakuwa pamoja na wewe.
And he got out. And when he was getting out, he never told him where he's going, that where he will reach, what he will do. But God himself, in his voice, that get out, I'll be together with you. Amen.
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 Si leo sisi, wewe na mimi, never.
Not today, me and you. We can't.
Sisi tunataka tuone.
We want to see.
He? Mtu wa Mungu, soma hii miandiko vizuri utaona Abraham hajajua Mungu, lakini anasikia sauti ya kwamba toka, na anatoka bila kuuliza wewe ni nani, nienda wapi, nifanye nini, utanipa nini,
People of God, read the scripture, then you come to know. Abraham never knew the Lord, but he was hearing the voice of God that get out of your country. And he got out without questioning, who are you? Where can I go? What can I do? What will you give to me?
bila
Without.
haya. Kuna watu hapa Mungu awalizungumzia, lakini wanajiuliza maswali.
There are people here. God spoke to them, but they are asking themselves questions.
Mungu ameongea.
God has been speaking.
Mtu wa Mungu, kama tunasimama leo tunahubiri ni kwa sababu Mungu aliongea.
People of God, if we are standing today preaching, it's because God spoke.
Kuongea kwa Mungu, anaongea na yule alio wake, anokuwa kusudi lake, anokuwa kwa mipango yake.
The speaking of the Lord, He speaks to the one who is His, who is in his purpose, in His plans. Amen.
Mungu hawezi kuongea vile aliongea na yeye, ni vile ataongea na mimi.
God cannot speak. The way he spoke to me, the way he speak to me.
Kila mtu ana njia yake.
Everybody has got his way. Amen.
Sikiliza, msomi atusomee kitabu ya Mwanzo 12 1, 2, 3 hadi 4.
Listen now. We are reading from the book of Genesis 12, verse 1. Genesis chapter
12 kuanzia 1 hadi 4.
12, verse 1 to verse 4.
Nifunze ama nihubiri, Esther? Nifunze? Ya, kwa sababu nilikuwa nataka nichamuke. Amen. Okay, endelea
Mwanzo 12:1 hadi 3 hadi 4.
hadi 4. Yes.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
And the Lord said to Abraham,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako.
get out of your country.
Hajajua ule Mungu, hajamuona ule Mungu, kwa sababu wazazi wake hawajamwambia ule Mungu, hawajaabudu ule Mungu, lakini anasikia,
He doesn't know the Lord. He has not seen the Lord because his parents never told him who the Lord is. They never worshipped the Lord. But he heard the voice. Amen.
kwa sababu wao walikuwa na divinity yao.
Because they had their divinity or their godliness.
Mungu akamwambia toka sasa, ili abebe divinity yake aweke ndani mwake.
God told Abraham to get out. So as to give his godliness to place in Abraham.
Kwa ajili aweke divinity yake, inatakiwa aongee, lakini Abraham hajawahi kumpinga Mungu.
In order to place the divinity in Abraham, God is supposed to speak. But Abraham have never opposed the Lord.
Aya,
Amen.
hajawahi kumuuliza Mungu ya kwamba ninaenda wapi na ninafanya nini, ni kwa nini na nini.
He has never questioned the Lord. That where am I going? What can I do? Why? And why?
Hapana, toka.
No. Get out.
Endelea.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Mungu ndio anasema, lakini hamjui.
God is the one speaking. But he doesn't, Abraham does not know the Lord.
Tufanye hapo analyze. Unasikia sauti inakuongelesha, haujui.
You hear the voice speaking to you, but you don't know.
Mtu anakuambia toka,
Somebody tells you to get out where you are in your country, but you don't know the person.
lakini haumjui. Amen.
Amen.
Haumjui.
You don't know.
Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Kisha anasema kwamba mimi nitakuonesha.
Then he says, I'll show you.
Maanake unaenda upofu.
It means that you are going blindly.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Na mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa.
And I'll make you to be, to your name to be great.
na kukubariki na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio,
Sikiliza sasa.
Listen now.
Sikiliza pole, enda pole pole. Hapo ninaeleza. Sijaanza kufunza, inaeleza. Kuna neno na Abraham akaanza safari.
There is word. And Abraham started the journey.
Sasa kuna imani.
Now there is faith.
Hapo Mungu anasema nitakufanya.
God says here, I'll make you two.
Na kukufanya inatakiwa kukuwa demonstration inayoonyesha kwamba huyu mtu ana neno, amesikia ya kwamba anokubariki wewe utakuwa baraka kwake, anokulani huyu atakuwa laana kwako.
There need to be a demonstration that shows this person has the word, has heard the voice, that whoever blesses you, you'll become a blessing to that person. Whoever curses you, will be a cursing to you.
Kwa hiyo kinachofanya huyu mtu ni nguvu ya neno ndani mwake.
Now, whatever makes this person is the power of the word inside him. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kwa ajili kuwa jibu, kuwa laana, kuonesha demonstration ya neno la Bwana ni wakati unasikia, ni wakati unaamini, na pale neno inaongea.
In order to be an answer, to be cursed, to show the demonstration of God's word, is the moment you hear, the moment you believe, and there God's word will be speaking. Amen.
Aha.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Baada ya pale ni matokeo
After there, these are the results: power, faith, and the word.
ya nguvu na imani na neno. Ine.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Pigie Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Rudi hapo vizuri. Sikiliza. Kuna watu ambaye wanabishana na Mungu.
There are people who are contesting.
Ndio kwa maana unalipa.
That's why you are paying.
Amen.
Amen.
Usibishane na Mungu.
Don't contest with the Lord.
Kama Mungu amekupa neno ya kutambua sauti yake, usibishane.
If God has given you grace to recognize His voice, don't contest with the Lord.
Sasa sikiliza, anasema nini?
Now listen to what he's saying.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Yes.
Lutu akaenda pamoja naye.
Yes.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Miaka sabini na ngapi?
75 years of age.
Na Mungu akamwambia kwamba wewe nitakubariki, wewe nitakufanya.
And God told him, I'll bless you, I'll do this to you.
Alikuwa na miaka 70.
He was 75.
Maelezo.
Instructions.
Wakati Mungu anazungumza na Abraham, Abraham hajawahi kudiscuss na Mungu.
The moment God was speaking to Abraham, Abraham has never discussed with the Lord.
Kuna watu wanapenda kubishana na Mungu.
There are people who like contesting with the Lord.
Eh? Oh. Kuna watu wanapenda kubishana na Mungu.
There are people who like arguing with the Lord.
Na ukibishana na Mungu, kuna sababu na kuna kusudi.
And when you argue with the Lord, there is a reason and there is a purpose.
Na Mungu akiongea na wewe ana sababu na ana kusudi.
And when God speaks to you, He has a reason and has a purpose.
Abrahamu hakumuomba Mungu, nitaenda wapi?
Abraham never prayed to the Lord.